Kisha akaendelea kusema mwanachuoni huyu, anasema wa bi'tibari hadhihi almaani wa dhahiri an-nahi yanbaghi an yuqal huwa haramun. Na kwa kuyazingatia maana haya, kuizingatia maana hii ambayo imebebwa ndani ya maandiko matukufu, basi kisha akasema wa dhahiri nahi, na kuangalia na kuzingatia dhahiri ya katazo, yambaghi an yuqal huwa haramun, inatakikana pasemwe kujengea makaburi ni haramu. Yani ukiyazingatia yale maana ambayo yamebebwa na makatazo ya kisheria, basi kauli iliyokuwa sahihi ni kusema ya kwamba kujengea makaburi ni haramu, na yale aliyojengewa yuhdam au tuhdam, yani alquburu allati buniyat tuhdam, yale makaburi ambayo yameshajengewa yanatakiwa yabomolewe. Na huo ndio usahihi wa masala. Na maneno kama hayo ameyasema mwanachuoni mwingine. Ukisoma katika Badru Tamam ya Al-Maghribi rahimahullah, kuna mwanachuoni ambaye ameandika kitabu chake kinaitwa Badru Tamam. Kitabu hiki ni sharhi ya Bulughi al-Maram. Sasa wakati anasherehesha hizi hadithi zinazokataza kujengea makaburi, ile hadithi ya Jabir, akawa amezungumza maneno yafuatayo: wal hadithu fihi dilalatun ala an-nahi an at-tajsisi lilqabri wal bina'i alayhi wal qu'ud alayhi. Ndani anasema wal hadithu, na hadithi hii ndani yake kuna dilala, kuna ushahidi ala nahi wa makatazo ani tajsisi lilqabri, wa kulitia jasi kaburi, walbinai alaihi, na kulijengea kaburi na kujenga juu yake, walqu'udi alaihi, na kulikalia kaburi. Kisha akasema wa hadha madhhabu jumhuri ulama wa minhum ash-shafi'iyya, na hiyo ndio madhehebu ya wengi katika wanawachuoni, na miongoni mwao ni wanawachuoni wa madhehebu ya Shafi'iyya. Illa annahum hamalu an-nahya 'an at-tajsisi wal bina'i at-tanzih au ala at-tanzih, isipokuwa wao wamelibeba lile katazo la kutia jasi na kujengea juu ya at-tanzih, kwamba ni karahatu tanzih, ni jambo lenye kuchukiza tu, sio haramu. Wa hadha alqawlu mardudun, na kauli hii ya kwamba eti kujengea na kutia jasi ni jambo la makuruhu peke yake ni jambo ambalo ni mardud, kama tulivyoona kauli za ulama waliobeba dhahiri ya adilla. Kisha akasema wannahi anil qu'udi ala tahrim, na wakabeba lile katazo la kukalia kaburi juu ya uharamu. Sasa hebu angalieni ndugu zanguni, kukalia kaburi iwe ni haramu, halafu kulijengea ambako ni sababu ya kumshirikisha Allah isiwe ni haramu. Na ndio maana baadhi ya ulama wakasema tunawadhania kheri wale wanawachuoni waliosema kwamba kujengea kaburi ni makruhu, kwamba twawadhania kheri ya kwamba wamekusudia karahatu tahrim, wamekusudia karaha ya uharamu, kwa sababu hiyo ndio asli ya maneno ya kudamaa. Wakisema akrahu kadha, maana anaona ni uharamu kufanya jambo hilo. Kwa ihsanu dhanni bihim ni kwamba wao waliposema ni makuruhu wanakusudia ukaraha wa uharamu.
Na hayo ameelezea al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini mwana wa chuoni huyu Al-Maghribi rahimahullah akawa ametaja maelezo mpaka kufikia kusema maneno yafuatayo. Halafu yaangalieni haya mambo mitaani kwenu, katika miji yenu, katika nchi yenu yanafanyika. Kama yanafanyika, bado tu kuwe kuna kigegezi kuhukumu ya kwamba kujengea makaburi ni haramu. Hebu yazingatieni maneno yake. Anasema wa dhahiru hadhihi al-akhbari al-mu'tarifati bil-la'ni watashabbuhi bilwathan, na dhahiri ya habari hizi, yani hadithi hizi zenye kukiri laana, wale wenye kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada, wale wenye kujenga makaburi misikitini, wale wenye kujenga misikiti makaburini. Zimekuja dalili zenye kukiri ya kwamba wenye kufanya hivyo wamelaaniwa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, amewalaani Allah Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajide, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada, kuwa ni misikiti. Kisha mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema, yuhadhiru ma sana'u, anawatahadharisha umma wake na kile walichokifanya wao. Sasa Al-Maghribi rahimahullah anazikusudia hadithi hizo na nyinginezo zinazokiri laana, watashabuhi bilwathan, na kufananisha na sanamu, mzimu. Wathani ni mzimu wenye kuabudiwa kinyume na Allah. Fi qawlihi, katika kauli yake aliposema, la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu min duni llah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema msilifanye kaburi langu kuwa ni mzimu unaoabudiwa kinyume na Allah jalla wa ala. Anasema dhahiri ya habari hizi ni at-tahrimu lilimarati wat-tazyin wat-tajsisi wat-tamassuhi bijudurani au bijidari alqabri. Dhahiri ni uharamu wa kuyaimarisha makaburi. Zingatia maneno wanawachuoni, liimarati, kuyaimarisha. Yani dhahiri ya hizo habari zinaharamisha kuyaimarisha makaburi. Leo utakuta makaburi yanaimarishwa kana kwamba ni sijui ni kitu gani, sijui kaburi limepambwa, limelembwa kwelikweli. Kwa hiyo dhahiri ya hadithi ni at-tahrimu lilimarati watazyin, ni uharamu wa kuimarisha makaburi, kuyapamba makaburi, watajsisi, na kuyatia jasi makaburi, watamassuhi bijidari alqabri, na kujipangusa katika ukuta wa kaburi. Wallahi yanafanyika haya, kama hujayaona basi yapo yanafanyika, sio mbali hapa hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wakiwa na matatizo wanaenda kujipangusa katika zile kuta za yale makaburi kwa kigezo kwamba wanatafuta baraka, kwa kigezo wanaomba watatuliwe shida zao, kwa kigezo wanaomba wapatiwe manufaa. Sasa kuna tofauti ipi ya wewe unajipangusa katika makaburi na kulia na kugaragara kuomba utatuliwe matatizo yako, na yule anayelisujudia na yule anayegaragara katika sanamu? Hakuna tofauti. Kwa dhahiri ni uharamu wa kuyafanya hayo. Na haya pia ameelezea al-Imamu An-Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu', amekataza haya mambo ya kujipangusa katika makaburi, pia hata kuyabusu makaburi. Al-Imamu An-Nawawi ameelezea mambo haya kwamba pia ni haramu.
Kwenda kuyabusu makaburi, kwenda kujipangusa katika makaburi ni haramu. Ameyataja hayo katika Al-Majmu' rahimahullah. Kisha hapa akasema maneno mengine, akasema wa anna dhalika qad yufdi min ba'di al-ahdi, na kwamba jambo hilo linaweza kupelekea baada ya zama kupita, wa fushuwi ljahli, na kudhihiri ujinga, ila ma kana alayhi al-umamu sabiqa, ila ma kana alayhi, katika yale ambayo walikuwa juu yake al-umamu sabiqa, nyumati zilizotangulia, min ibadati al-awthan, katika kuyaabudu masanamu. Fakana fil man'i min dhalik, ikawa katika kulizuia jambo hilo la kuyajengea makaburi na mfano wake, bilkullia, kwa moja kwa moja, qat'un lihadhihi dhari'a, ni kukata mwanya huu, almufdhiya ila alfasad, mwanya unaopelekea katika uharibifu. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kwamba wanawachuoni wa Kiislamu wamezingatia yale yanayopatikana katika miji mbalimbali, wakaona wayakemee vikali mambo ambayo yanayofanywa na baadhi ya watu kujengea makaburi na yale yanayofanywa baada ya hapo kama kuyaabudu na mfano wake. Kwa hiyo wanawachuoni wamehukumu ya kwamba makaburi yaliyojengewa yanatakiwa yabomolewe, na haya ameelezea pia Al-Imamu Nawawi rahimahullah kwamba makaburi yaliyojengewa yanatakiwa yabomolewe. Qala rahimahullah, qala ashabuna rahimahumullah, wamesema watu wetu, na hapa anawakusudia ashabul wujuh. Wala farqa fil bina, na hakuna tofauti katika jengo, baina an yabniya qubbatan au baitan au ghairahuma, baina ya mtu kujenga kubba au nyumba au visivyokuwa vile hivyo. Thumma yundhar, kisha patatazamwa, ikiwa tayari mtu ashajengea patatazamwa. Fa in kanat almaqbaratu musabbalatan haruma alayhi dhalik, ikiwa ardhi ya yale makaburi pale panapozikiwa watu pale, ikiwa ni ardhi ambayo ni musabbalatan, imetolewa nini? Imetolewa fi sabilillah, yani ni ardhi ya kuzikia ambayo Waarabu wanaita makbara, sehemu ya kuzikia imetolewa fi sabilillah. Ikiwa ni hivyo, haruma alaihi dhalik, itakuwa ni haramu kwake yeye kufanya hivyo. Kisha akasema rahimahullah, qala ashabuna, wamesema watu wetu, wayuhdamu hadha albina bila khilafin, na litabomolewa jengo hilo, litabomolewa jengo hili bila ya khilafu. Yani wale ambao waliojengea sasa katika ardhi ambazo zimetolewa fi sabilillah, yale majengo yatabomolewa bila ya khilafu. Na hapa ninakumbuka tukio lililofanywa na baadhi ya Waislamu. Hakuna budi mtu akifanya jema atajwe katika lile jema alilolifanya. Wako baadhi ya ndugu Waislamu katika mji huu wa Tanga wameyadiriki haya mambo katika eneo lao la kuzikia. Eneo limejaa makaburi, yamejengewa. Walichokifanya wakayapiga nyundo yale makaburi, wakayabomolea mbali, yakabomolewa yale makaburi. Walillahi alhamdu, na video zikasambazwa katika maeneo mbalimbali. Naqulu lahum, Ma sana'tum huwa dinu alqawim, hilo mlilolifanya hilo ndio dini, hiyo ndio dini ya sawa, bali hilo mlilolifanya ndivyo inavyosema madhhabu Imami Ash-Shafi'i rahimahullah, ya kwamba makaburi yaliyojengwa katika ardhi ya sampuli hiyo yanatakiwa yabomolewe. Kwa tunataraji kwamba kama walivyofanya wale, basi wataelewa watu wengine mafsadi ya kujengea katika makaburi, halafu wayabomole mbali makaburi hayo. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba ajalie hili litokee, watu waelewe hivyo. Ndugu zanguni Waislamu, kwa hakika maudhui hii ni pana sana. Kila nikijaribu kuifinya naona muda hauniruhusu, lakini naamini biidhnillahi alkarim, kwa maelezo haya machache tuliyoyatoa mtakuwa mmenielewa. Tunakubaliana sisi kwamba jambo hili la kujengea makaburi, wako baadhi ya wanawachuoni wao wanasema ni makuruhu, na wale maimamu waliosema ni makuruhu kwa kuwadhania kheri, basi tunasema ile karaha walioikusudia ni karahatu tahrim, kwa sababu hawaiwezekani wahalalishe jambo ambalo zimekuja dalili mbalimbali za kuliharamisha jambo hilo. Twadhania kheri hivyo. Lakini pia kauli nyingine katika jambo hili ni UHARAMU WA KUYAJENGEA MAKABURI, na hii ndio dhahiri ya dalili zilizokuja zinaonyesha wazi wazi ya kwamba kujengea makaburi ni haramu. Insha Allahu jalla wa ala, labda tunijibu shubuha moja hapa. Kuna baadhi ya watu wanakuambia iko aya, qala alladhina ghalabu ala amrihim, iko aya hiyo, lanattakhidhanna alaihim masjida. Ile aya kwanza si dalili, sio dalili ala wajhain. Kwanza ile ni shar'u man qablana, ni sheria ya waliokuwa kabla yetu. Sasa lau kama ingekuwa yafaa katika sheria yao, sisi katika sheria yetu ameshakuja makatazo, kwa haifai. Wajihi wa kwanza huo. Wajihi wa pili, wale waliofanya vile, aya imejieleza ghalabu ala amrihim, kuonyesha kwamba ni jambo lilitokea katika kwa mughalaba, mashindano. Wapo walioona hapana, wapo walioona ndio. Wale walioshinda wakafanya hivyo. Na wanawachuoni wa tafsiri wengi wanaelezea kwamba wale alladhina ghalabu ala amrihim walikuwa ni watawala. Kwa almuhimu hakuna dalili katika aya ile, lakini pia kuna maneno mazuri ambayo haya ndio nitakayofunga nayo muhadhara wangu huu kwa leo insha Allahu jalla wa ala. Ameelezea mwanawachuoni Al-Alusi rahimahullah katika tafsiri yake ya Qur'an, wakati anaifasiri aya hii ametumia usulubu moja mzuri sana. Hebu usikilizeni huu usulubu wa Al-Alusi rahimahullah. Anasema hivi: ustudilla bil aya, pametolewa dalili kwa aya hii, pametolewa dalili kwa aya hii ala jawazi albinai Ala quburi sulahai, juu ya kujuzu, juu ya kufaa kujenga juu ya makaburi ya watu wema. Na huu ndio upenyo, watu wengi wanakuambia huyu ni mja mwema huyu. Kwani Mtume sio mja mwema? Mbona hajajengewa kaburi yake? Abubakari sio mja mwema? Mbona hajajengewa kaburi yake? Umar sio mja mwema? Mbona hajajengewa kaburi yake? Si hoja hiyo. Sasa anasema wastudilla bil ayati ala jawazi albinai ala quburi sulahai, pametolewa dalili kwa aya hii juu ya kufaa kujenga juu ya makaburi ya waja wema, juu ya kujengea makaburi ya waja wema. Kisha akasema watikhadhi masjidin alaiha, na juu ya kufaa kujenga msikiti juu ya makaburi hayo ya watu wema. Kisha akasema rahimahullah, wajawazi as-salati fi dhalika, na kufaa kuswali katika maeneo hayo. Wa mimman dhakara dhalika Ash-Shihabu Al-Khafaji rahimahullah, na miongoni mwa waliosema hayo ni Al-Khafaji bitakhfifi al-fa, Al-Khafaji fi hawashihi ala al-Baydawi, katika hashia zake za Al-Baydawi. Wa huwa qawlun batilun atilun fasidun kasidun, na hiyo ni kauli batilun, ni kauli batili, ni kauli ya batil. Kisha akasema atilun, ni kauli iliyoatilika ambayo haina hoja ndani yake. Fasidun ni kauli iliyoharibika, yenye kuharibika, yani kauli mbovu. Kasidun ni kauli iliyodorora, iliyododa, ambayo haina soko katika ulimwengu wa ilmu. Angalia wanawachuoni, huyu Al-Alusi rahimahullah anajibu kumjibu yule aliona kwamba inafaa kujengea makaburi, kujenga misikiti katika makaburi kwa kutumia ile aya. Anamjibu kwa maneno makali mno, anasema wa huwa qaulun batilun, na hiyo ni kauli ya batil, tena atilun, kauli iliyoatilika, isiyokuwa na hujja, isiyokuwa na dalili, isiyokuwa na mashiko. Fasidun, kauli ambayo iliyoharibika, yenye kuharibika. Kasidun, tena iliyodorora, iliyododa, kama ni biashara imedoda, imekosa wateja. Ndio kauli ya hawa wenye kujuzisha kujengea makaburi na kujenga misikiti makaburini kwa kutumia aya hii. Kauli yao ni batil. Leo hii ukimkosoa mtu kwa maneno kama haya, anasema watu wanatakiwa wasikufurishane, watu wanatakiwa waheshimu misimamo ya wengine. Kwani huyu alikuwa haheshimu misimamo ya wengine? Huyu Al-Alusi alikuwa hana adabu? Na ndio maana tunasema watu wanatakiwa wawe makini pia, wanawasikiliza akina nani katika mambo yao ya dini. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Ahdali, ndugu yake Kishki, katika watu wenye fatwa batila ni huyu bwana. Yani wanapojibiwa ahlul bid'a wal ahwa yudafi'u anhum, wanapojibiwa kwa hujja na dalili na kubatilisha zile shubaha zao, yeye anakuja anawatetea.
Kwamba watu wanatakiwa bwana wasikufurisha. Kwani nani aliyekwambia kwamba kuna ahlus sunna? Nani katika ahlus sunna aliyewakufurisha watu eti kwa sababu ya maulidi? Wewe sarih mawqifak, utruk at-tamyi'. Unatakikana uweke wazi misimamo yako ya dini, uache tamyi' kwamba hawa upo nao na hawa upo nao, na ndio maana fatwa zake hazina mkato wa moja kwa moja. Akiulizwa maulidi hukumu yake ni ipi? Unajua kuna wanachuoni wanasema. Sarih, weka wazi ni bid'a. Lakini wao unajua kuna baadhi ya wanachuoni wanasema haya, wakishasema mwisho wa kauli yako ni ipi? Sarih, ni bid'a, ni sunna. Kwa hata katika vitu kama hivi usije ukashangaa akiulizwa Al-Ahdali akasema unajua kujengea makaburi baadhi ya wanaochuoni. Hiyo baadhi anamaanisha kwamba hata wakijengea hakuna neno, ndio maana yake. Sasa wanawachuoni wao hawana hizi kauli za talbisat. Wanawachuoni wako wawazi kama alivyosema Al-Alusi kwamba kauli hiyo wa huwa qaulun batilun, ni kauli ya batil, atilun, ni kauli iliyoatilika, haina hujja. Hapa anamjibu mtu mwenye maarifa yake, lakini kwa kuwa amekosea anarekebishwa. Na hapa nataka niseme kitu, kuna baadhi ya watu wana mashaka juu ya hizbia ya Al-Ahdali, al-hizbiyu al-muhtariq. Kuna baadhi ya watu wana mashaka, huyu utakuwa ni salafi, huyu yule ni hizbi. Mmoja katika wanawachuoni aliulizwa, Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah, aliulizwa kwamba anna rajulan yaqul ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla albid'a, kwamba mimi ninakaa na watu wa sunna, kwa maana nashirikiana nao katika da'wa kama anavyofanya Al-Ahdali. Kuna baadhi ya watu wanaodai sunna nashirikiana nao, wa ujalisu ahla albid'a, na ninashirikiana na ninakaa na watu wa bid'a. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah anaulizwa kuhusiana na mtu wa sampuli hiyo, faqala rahimahullah, hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, huyu ni mtu ambaye anataka kusawazisha baina ya haki na batil. Fa'lam dhalika ayuha al-Ahdali hadaka Allah. Kwa anatakiwa ayafahamu haya Al-Ahdali, sio anawatetea watu wa bid'a alafu anajifanya katika sunna yumo. Anta minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko katika mwenendo na tabia na dini ya rafiki yake, kwa hiyo aangalie mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki. Sasa ikiwa wewe washirikiana na watu wa bid'a bado unataka tukuone kwamba wewe ni salafi? Kalla, hilo halipo. Bado unataka tukuone ni mtu wa sunna? La, anta mubtadi'un, wewe ni mtu wa bid'a mfano wao. Wanawachuoni wana maneno makali sana kwa watu hawa vidhabidhabina. Al-Imam Ibn Battah rahimahullah, wakati alipoyataja maneno haya akayahitimisha kwa maneno mazuri sana, akasema sadaqa al-Auza'i rahimahullah, amesema kweli Al-Imam al-Auza'i rahimahullah. Bali Ibn Auni naye ana maneno mazuri sana, anasema alladhi yujalisu ahla al-bid'a ashaddu alaina min ahli al-bid'a, yule ambaye anakaa na kuamiliana katika da'wa na watu wa bid'a, huyo ni mbaya zaidi kwetu sisi kuliko hata hao watu wa bid'a. Sasa vipi wewe ujiingize huko hali ya kuwa wewe uko pamoja na hao? Kwenye maulidi yumo anaenda anaitwa, kwenye hafla mbalimbali za bid'a yumo anaenda anaitwa. Almuhimu, imekuja tu kwa sababu nilivyoona haya maneno ya huyu al-Imam Al-Alusi nikamkumbuka huyu Al-Mulabbis, nikaona nihitimishe na Maneno haya. Kwa ndugu zanguni, tutaishia hapa, tuondoke na nukta ya kwamba jambo la kujengea makaburi halina asli katika Uislamu, na jambo la kujengea makaburi limekatazwa na limeharamishwa katika Uislamu. Kwa hiyo insha Allahu jalla wa ala, mimi nitaomba tuishie hapa. Nimewalia sana muda wenu, japo si sana, sababu ni saa 2:46 sasa hivi. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Nitamwomba ndugu yangu mzee wa Rududi ajiatie taaliki kidogo, Abu Sufyan Hasan Ibn Jamada hafidhahu Allahu jalla wa ala, walau kidogo atie taaliki, alafu tuhitimishie hapa. Barakallahu fikum.